Nawe.
Hakuna wa kufanana nawe,
Hakuna mwingine kama wewe Baba,
hakuna wa kufanana nawe,
hakuna dunia yote Baba.
hakuna wa kufanana nawe.
Haleluya Jehova,
Haleluya, haleluya, hakuna wa kufanana naye.
uinuliwe Baba.
Uinuliwe, uinuliwe, hakuna wa kufanana nawe.
Alinifilia msalabani,
Mahali popote mlipo wapendwa, na wasalimu asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Ningetaka tukaweza kumuinua Bwana Yesu kwa pamoja, maana hakuna wa kufanana na yeye asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo.
akazibeba dhambi zangu zote, akachukua masikitiko yangu,
Hakuna wa kufanana naye,
magonjwa yangu yote akajitwika.
hakuna wa kufanana naye.
Pokea sifa, pokea sifa.
Pokea sifa, hakuna wa kufanana. Bwana Yesu apewe sifa. Namshukuru Bwana asubuhi ya leo kwa sababu ya upendo wake na kwa ajili ya neema yake. Najua ya kwamba imegharimu tu huruma zake Mwenyezi Mungu na neema zake kupatikana asubuhi ya leo. Haleluya. Na wasalimu mara tena mkiwa nje ya Kenya, ulimwengu kote, hapa Kenya na hapa Naivasha, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo ningetaka tuweze kuomba kwa pamoja ili niweze kugawa pamoja nawe neno la Mungu katika jina la Yesu Kristo. Basi na tuombe. Baba wetu uliye mbinguni, jina lako na litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama uko mbinguni. Tupe leo riziki yetu ya kila siku, tusamehe dhambi na makosa yetu kama sisi nasi tuwasamehavyo waliotukosea, usitutie majaribuni, bali tuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amina. Jehova Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo, twakupa sifa na heshima zote. Asante kwa sababu umetulinda, umelinda taifa letu, umelinda ulimwengu, umelinda kanisa, umelinda mioyo yetu. Twakushukuru kwa sababu hata ya wokovu ya siku ya leo. Najua ya kwamba kuamka na kuwa hai, Bwana wa majeshi, na tena zaidi Bwana kulitukuza jina lako silo jambo la kawaida, bali Jehova Mungu imegharimu neema yako na uweza wako. Naombea viongozi wetu, viongozi wa makanisa, viongozi wa taifa katika jina la Yesu Kristo, waumini wote katika ulimwengu mzima ninawatakaza mikononi mwako yeye Mwenyezi Mungu. Asante kwa sababu una nguvu na uweza. Kupitia jina kuu la Kristo Yesu nimeomba na kuamini, amen. Haleluya. Nataka tuingie katika neno la Mungu katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati ama Deuteronomy 1 na kuanzia mstari wa 6. Kumbukumbu la Torati 1 mstari wa 6. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka leo kuzungumza na mtu ya kwamba Bwana akanena na wana wa Israeli na akawaambia ya kwamba Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu akasema, mlivyokaa katika mlima huu vyatosha. Haleluya. Bwana Mungu wetu akatunenea pale kwenye mlima Horebu akatuambia ya kwamba mlivyokaa katika mlima huu vyatosha. Haleluya. Kwa hivyo Mungu akanena na wana wa Israeli baada ya kuwatoa Misri, baada ya kutoka katika nchi ya mateso, wakawa wamekaa sana katika mlima wa Horebu, wakawa wamezunguka mahali pale. Bwana Yesu apewe sifa. Na ikafika siku Mungu mwenyewe akajitokeza akawaambia, mahali hapa mmezunguka kwa miaka, mmesunguka kwa siku, mmesunguka kwa miezi, mmesunguka kwa muda. Bwana Yesu apewe sifa. Asubuhi ya leo nataka kumsaidia mtu nimwambie ya kwamba Jehova Mungu amechoka na wewe mahali hapo umekaa. Hapo umekaa vya kutosha. Jehova Mungu akiangalia anaona taifa hili limekaa katika kusunguka mahali pamoja. Labda maisha yako umesunguka mahali pamoja. Labda maisha yako umesunguka mahali pamoja. Maandiko inasema ya kwamba Bwana Mungu wetu akatunenea kule kwenye mlima Horebu na akatuambia ya kwamba mlivyokaa katika mlima huu vyatosha. Haleluya. Nataka uangalie ni mlima wa aina gani umekaa, ni kwa mlima wa aina gani umesunguka sana.
Wana wa Israeli walisunguka mlima Horebu, wakifikiria wanaenda, walijipata wanasunguka, wakifikiria ni kusonga, walijipata wanasunguka mahali pale. Leo wakiamka wanajikuta mahali pale, kesho wakiamka wanajikuta mahali pale, siku ingine wakiamka wanajikuta mahali pale. Labda kuna shida ambayo imekamata maisha yako, umekuwa kila wakati ukiamka unajikuta mahali pale, ukiamka ile shida bado iko, ukiamka yale machozi bado yako, ukiamka ile kilio bado iko, ukiamka ile aibu bado iko, ukiamka yale machozi bado yako. Haleluya! Jehova Mungu akanena na wana wa Israeli, ni kwa sababu alikuwa anawapenda, ni kwa sababu alikuwa anawajali, ni kwa sababu alikuwa ana haja na wao, ni kwa sababu alikuwa amewadhamini, akawa anawatazamia. Siku ya kwanza walipofika mahali pale, wakajenga kambi, wakajenga hema na wakaishi mahali pale, wakatosheleka. Bwana Yesu atukuzwe. Labda umesema shida yangu, umejenga hema, ukasema ile shida yangu, ukasema yale magonjwa yangu, ukasema ile limunia yangu, ukasema ile mateso yangu. Bwana Mungu amenena siku ya leo na amesema ya kwamba ulivyokaa katika mlima huu vyatosha. Haleluya! Kwa hivyo Jehova Mungu anahitaji ubomoe kambi. Kama ni kambi ya mateso, sasa uibomoe na ugeuke ushike njia nyingine. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha kukaa katika ombi moja, wacha kukaa katika shida moja, wacha kukaa katika kilio kimoja. Sasa ondoka mahali pale. Mungu anasema ya kwamba bomoa kambi. Haleluya. Mlivyokaa, Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu, akasema mlivyokaa katika mlima huu vyatosha, geukeni. Haleluya. Jehova Mungu sasa anahitaji watu wageuke. Anataka mpendo ugeuke katika maisha yako. Anataka sasa ugeuke na ushike njia ingine. Jehova Mungu anahitaji ugeuke sasa, uondoke mahali pale. Haleluya. Uondoke katika yale mateso, uondoke katika lile shida. Bwana Yesu atukuzwe. Nasema ya kwamba mlivyokaa katika mlima huu, umekaa katika mlima. Kwa milima hakunanga vitu vizuri. Kwa milima kuna kuanga mawe, kwa milima kuna kuanga na kiu, kwa milima kuna kuanga na mateso, kwa milima kuna kuanga na kuchoka, maana ni kupanda, ni kustrain kila wakati. Haleluya. Bwana Mungu wetu akatunenea kwenye mlima Horebu na akatuambia mlivyokaa katika mlima huu vyatosha, sasa geukeni mukashike njia nyingine. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wapi hapo Mungu anataka ugeuke? Ni wapi hapo Mungu anataka ugeukie? Maana Jehova Mungu amesema ya kwamba mlivyokaa katika mlima huu vyatosha. Haleluya. Ni kwa mlima wa aina gani umekaa? Ni wapi hapo umekaa? Ni jambo gani hilo umekaa nalo sana? Ni jambo lipi imekaa katika maisha yako sana? Labda umeomba sana, labda umetubu sana, umetafuta Mungu sana, umetembea kwa manabii, umetembea kwa wachawi, lakini shida lile halijaondoka. Bwana Yesu atukuzwe. Jehova Mungu ana haja tu wewe ugeuke siku ya leo. Anataka ugeuke, anataka umrudie, anataka ushike njia nyingine. Bwana Yesu apewe sifa. Mlivyokaa katika mlima huu vyatosha. Mungu amechoka na mateso yako. Mungu amechoka na kilio chako. Ameona ni kweli umekaa mahali pale, ni kweli umekaa katika lile ombi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Elijah akalani mvua katika nchi ya Israeli. Bwana Yesu atukuzwe. Kwa miaka 3.5 Elijah akawa kichakani, Elijah akawa analishwa na kunguru, Elijah akawa amefishwa na Mungu. Lakini ikafika siku Mungu akamtokea akamwambia, sasa jitokeze mbele ya Ahabu, ulivyokaa katika jangwa hii imetosha. Bwana Yesu apewe sifa. Labda umekaa katika jangwa, labda umekaa katika shida fulani, umekaa katika mateso, umekaa katika kufinyiliwa, umekaa katika kusemwa vibaya. Maandiko leo inaniambia ya kwamba Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu, akasema mlivyokaa katika mlima huu vyatosha. Sasa bomoeni hema, mkageuke, mshike safari yenu, mwende nchi ya Araba na nchi ya vilima vilima, na huko Shefela na Negebu.
Na pwani, nchi ya Wakanaani na Lebanoni mpaka mto huu mkubwa, mto wa Frati. Angalieni, nimewawekea nchi mbele yenu, ingieni mkaimiliki nchi Bwana aliyowapia baba zenu Ibrahimu na Isaka na Yakobo, kwamba atawapa na uzao wao baada yao. Bwana Yesu atukuzwe. Pana nchi ambayo Israeli walikuwa wameandaliwa, lakini baada ya kutoka Misri wakawa watu wa kunung'unika, wakawa watu wa kupiga kelele, wakawa watu wa kutojielewa, wakawa wanazunguka mahali pamoja, wakawa wanazunguka mahali pamoja, wakisema ni kuenda wanaenda. Bwana Yesu atukuzwe. Basi kuna nchi tumeandaliwa. Yesu Kristo alinena na akasema ya kwamba, akaambia wanafunzi, mimi ninaenda kule kwa Baba, naenda kuandalia makao, na basi nitarudi na niwachukue, na nikikosa katika 5. Bwana Yesu apewe sifa. Yohana 14 maandiko yanasema Yesu akawanenea kwamba basi naenda, msifadhaike nyinyi mnaomwamini Bwana, niaminini na mimi, manake nyumbani mwa Baba yetu mna makao mengi. Bwana Yesu apewe sifa. Naenda kuandalia makao. Bwana Yesu atukuzwe. Wana wa Israeli wakananea wakaambiwa ya kwamba mlivyokaa mahali hapa vyatosha. Leo nchi letu liko katika mahangaiko, leo ulimwengu mzima liko katika kilio. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini Jehova Mungu anaenda kusema ya kwamba mlivyokaa mahali hapa vyatosha. Haleluya! Mlivyokaa mahali hapa vyatosha. Tumekaa hapa vya kutosha. Kila siku ni COVID-19, kila siku ni watu wameongezeka, kila siku ni jambo hili linakuja. Lakini Jehova Mungu anasema nini? Tusitazamie hapo. Sasa ni wakati wa kubomoa kambi. Bwana Yesu atukuzwe. Na kubomoa kambi ni kugeuka. Bwana Yesu apewe sifa. Katika kitabu cha Hosea 6, Hosea 6 na kuanzia mstari wa kwanza, maandiko inasema ya kwamba njooni tumrudie Bwana, maana yeye amerarua na yeye atatuponya, yeye amepiga na yeye atatufunga jeraha zetu. Bwana Yesu atukuzwe. Njooni tumrudie Bwana. Ni sawa unaomba, ni sawa unalia. Bwana Yesu atukuzwe. Labda umefika pointi mahali unasema ya kwamba labda maombi yangu haisikiki, labda maombi yangu haifiki, labda kwa nini naomba na sijawahi jibiwa na mambo haikuji vizuri. Haleluya! Asubuhi ya leo Bwana anasema mlivyo kama mahali hapa vyatosha. Hayo mahangaiko ambayo umehangaika sana, Bwana amechoka naye. Ni wakati wako asubuhi ya leo ukaweza kumgeukia Bwana, ukaweza kumtazamia Jehova Mungu, ukaweza kumrudia Jehova Mungu. Yeye ana haja na wewe, ana haja ya kugeuza maisha yako. Amechoka na mashida zako, amechoka na kilio ya taifa, amechoka na shida ya viongozi, amechoka na aibu yako. Anasema ulivyo kama mahali hapa vyatosha, sasa geuka. Haleluya! Labda umekaa katika kilio kimoja, umekaa katika mateso aina moja. Jehova Mungu anaja kugeuza maisha yako. Jehova Mungu anaja kukubariki mara tena. Jehova Mungu anaja kukuinua mara tena. Haleluya! Sasa anasema geuka. Nabii Hosea kanena akasema ya kwamba njooni tumrudie Bwana, maana yeye amerarua na yeye atatuponya, yeye amepiga na yeye atatufunga jeraha zetu. Bwana Yesu atukuzwe. Jehova Mungu yeye peke yake anaweza ponya. Yeye peke yake anaweza ponya jeraha zako. Yeye peke yake anaweza komboa maisha yako. Yeye peke yake anaweza fungua maisha yako. Wanadamu yeyote, mwanadamu yeyote yule, hamna hata mmoja aliye na nguvu, hamna hata mmoja aliye na uweza, lakini Jehova Mungu wa Israeli yeye anaweza komboa maisha yako. Wewe ndugu, wewe mama, mzee, kijana, njoo tumrudie Bwana. Yeye amerarua, yeye, haleluya, yeye amerarua na yeye ataponya. Yeye amepiga, yeye atashona jeraha zetu. Haleluya.
Kama kanisa, njooni tumrudie Bwana. Tumrudie Bwana kwa njia ya toba, tumrudie Bwana kwa njia ya unyenyekevu, tumrudie Bwana kwa njia ya kutubu, tumrudie Bwana kwa njia ya kuserenda na kufunga na kuomba. Bwana Yesu apewe sifa. Waliyekuwa na utajiri, sasa utajiri wao sio kitu. Waliyekuwa wameinuka kiwango ya juu, sasa wote tumelinganishwa pamoja. Maandiko inasema asubuhi ya leo, njooni tumrudie Bwana, maana yeye amerarua, yeye amepiga, yeye ndiye atakayeshona jeraha zetu. Oh, haleluya! Bwana Yesu anakujali, anasema njoo, njoo tumrudie Bwana. Hapo umekaa sana, sasa geuka tumrudie Bwana. Hapo umeliishi sana, njoo tumrudie Bwana sasa. Hapo umelia sana, njoo tumrudie Bwana asubuhi ya leo. Hapo umekaa sana, labda umeishi na magonjwa, umeishi na sukari, umeishi na kansa, sasa ni COVID-19. Hapana, kumrudia Bwana ndiyo jawabu. Kumrudia Bwana ndiyo uponyaji utapatikania. Kumrudia Bwana, hapo ndipo ukombozi utapatikania. Bwana Yesu apewe sifa. Wana ulimwengu, wana Kenya, wachungaji wenzangu, njooni tumrudie Bwana. Wana wa Israeli walikaa mahali pamoja. Leo napiga picha naona ya kwamba, haleluya, wakati ambapo Nuhu alikuwa anajenga safina, watu waliishi mahali pale wakisema, ona kile kimzee, yeye anakaa tu akijenga kitu, ni nini sasa anajenga? Sasa ataishi hapo mpaka lini? Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Wakati wa Musa alipotumwa kule Misri, pana watu walikuwa wanaishi wakisema, sasa huyu anasumbuka nini? Anaenda kwa Farao na hatuwezi ashiliwa. Bwana Yesu atukuzwe. Hata leo pana watu wanaongea, wanauliza ya kwamba waombezi wanaomba nini? Wachungaji wako wapi? Manabii wako wapi? Na COVID-19 inaendelea kuangamiza. Haleluya. Hapo umekaa sana. Bwana anasema geuka sasa. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Kukaa sana mahali ni kuishi mahali pale ukiongeaga, ni kuishi mahali pale ukisema. Na kwa ni kwa sababu kulikuwa na madaktari wakubwa, na kwa sababu kulikuwa na manabii wakubwa, na kwa sababu kuna maprofesa. Kuna profesa mmoja ambaye ako na hekima ya juu, kuna mmoja ambaye ako na uwezo hali ya juu. Jina lake ni Jehova Mungu, jina lake ni Mungu wa Israeli, Yesu Kristo. Yeye alitulipia deni, anasema njooni kwangu ninyi nyote mliolemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Mukafungwe nira yangu, maana ni laini na ni nyororo na tena ni nyepesi. Haleluya! Baada ya kukaa mahali pamoja, hauwezi ukafunguka kuona mbele. Ukianza kuona shida tu, hakuna siku utamuona Mungu. Jehova Mungu ananena, akanena na wana wa Israeli na akawaambia, mlivyokaa mahali pale vyatosha sasa. Wapendwa wa dhamana, mumekaa mahali pale vya kutosha, umekaa mahali pale vya kutosha. Bomoa hema ya kilio, bomoa hema ya mahangaiko, bomoa hema ya machozi, bomoa hema ya mashida, bomoa hema ya aibu, bomoa hema ya machozi. Bwana Mungu wetu ako na haja na wewe. Njoo tumrudie Bwana. Yeye amerarua, yeye ametawanya, yeye amepiga, na yeye ndiye atashona jeraha zetu. Haleluya! Yeye peke yake ana jawabu, yeye peke yake anaweza ponya, yeye peke yake anaweza komboa, yeye peke yake anaweza funga jeraha, yeye peke yake anaweza inua. Wapendwa, tubuni tukamrudie Bwana, geukeni tukaweza kumrudia Jehova. Jawabu ya wakati huu ni kugeuka, jawabu ya wakati huu ni kugeuka na kushika njia ya kumrudia Jehova Mungu. Njooni tumrudie Bwana, maana yeye amerarua. Haleluya! Bwana Yesu atukuzwe. Labda unauliza kutaendaje? Labda unauliza kutafanyika nini? Bwana Yesu apewe sifa. Kuna tumaini bado, tuna tumaini bado. Hata mbingu na nchi ishikamane juu ya jina la Kristo Yesu, hapo ndipo tutaishi. Wana wa Israeli waliishi mahali pamoja. Kwa nini? Kwa sababu ya kunung'unika, kwa sababu ya kunung'unika. Mungu anawafanyia, wananung'unika. Wapendwa, asubuhi ya leo ningetamani tuondoe manung'uniko ndani yetu, ningetamani tuweze kuondoa manung'uniko. Bwana Yesu atukuzwe. Labda saa hii unauliza ya kwamba kazi imesimama, kanisa imesimama. Kanisa ni wewe, ndani yako kuna Mungu, Ndani yako kuna maombi, ndani yako kuna Yesu. Geuka sasa tu tukamrudie Bwana. Haleluya. Mstari wa pili, Hosea 6. Baada ya siku mbili atatufufua, siku ya tatu atatuinua, nasi tutaishi mbele zake. Bwana Yesu apewe sifa. Njooni tumrudie Bwana. Haleluya. Maana yeye amerarua, yeye amepiga, na yeye atatuponya, na yeye atatufunga jeraha zetu, na baada ya siku mbili atatufufua. Bwana Yesu atukuzwe. Wapendwa wa dhamana katika taifa letu, katika ulimwengu mzima, wapendwa, njooni tumrudie Bwana. Bwana anasema tumrudie. Haleluya. Nabii Hagai akanena kusema ya kwamba pandeni milimani mukate miti. Huu ndio wakati wa kukata miti. Tunapomrudia Bwana, Bwana Mungu anaaja sisi tukate miti. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Naona mijengo saizi imesimama kwa sababu Mungu ana haja tu tuinue mijengo mingine. Anahitaji tuinue mijengo mingine mikubwa, mijengo ya kiroho. Anataka tujenge magorofa ya kiroho. Anataka tujenge nyumba nzuri ya maombi, nyumba nzuri ya utakatifu. Na ndio maana amesimamisha kila kitu ili yeye mwenyewe aweze kujenga, aweze kuinua. Bwana Yesu apewe sifa. Mstari wa 3, nasi na tujue naam tukaendelee kumjua Bwana, kutokea kwake ni yakini kama asubuhi, naye atatujalia kama mvua ya vuli inyeshwavyo nchi. Bwana Yesu atukuzwe. Jehova Mungu hajabadilika. Yeye ni yule jana, leo na kesho na hata milele. Bwana Yesu apewe sifa. Mahali hapo umekaa, hapo umetafakari sana, hapo umelilia sana, Bwana amechoka na hapo. Anasema njoo, anasema bomoa hema, anasema bomoa kambi, ugeuke umrudie yeye. Anasema geuka, ubomoe hema, umrudie yeye. Na baada ya kumrudia anakupa kazi, anasema panda mlima. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Yoeli 1. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Anasema tumrudie, anasema tumgeukie, anasema turudi kwake. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Anasema nini? Omboleza kama mwanamwali avae magunia kwa ajili ya mume wa ujana wake. Omboleza. Huu ni wakati wa kuomboleza. Huu ni wakati wa kumrudia Bwana na machozi. Ni wakati wa kumrudia Bwana na maombi. Ni wakati wa kumrudia Bwana na kilio. Ni wakati wa kumrudia Bwana. Bwana Yesu atukuzwe. Ni wakati wa kuomba na kuomboleza. Ni wakati wa kumgeukia Bwana. Ni wakati wa kumtazamia Jehova Mungu. Haleluya. Yesu Kristo atukuzwe. Mulivyokaa katika ule mlima, Israeli hawakuwa wanafaa wakae kwa mlima. Walikuwa wanafaa wakiwa mahali pale wanaomboleza, wakiwa mahali pale wanamuita Mungu, wakiwa mahali pale wanazungumza na baba yao, wakiwa mahali pale wanamwambia Baba ni asante kwa sababu tulikuona kwa jambo fulani, tulikuona ukitutoa Misri na sasa unatuelekeza Kanaani. Hawakuwa wanafaa kunung'unika, hawakuwa wanafaa kulia. Leo taifa, waombezi sasa wameashiria maombi, wameashiria imani zao. Wakristo sasa wameashiria imani, wamegeuka. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Yesu ni Bwana. Sasa wameashiria imani, wameashiria msingi ya wokovu. Labda wachungaji wameashiria imani, labda tumaini sasa limeashiriwa, lakini Jehova Mungu ameashiria jambo hili ili aweze kurejesha, ili aweze kujikombolea, ili aweze kujihubiri. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Yesu wetu ni mwema. Yesu wetu ni mtakatifu.
Yesu wetu ana nguvu na uweza, anasema njoo tumrudie. Nabii Hosea anasema njoo tumrudie Bwana, maana yeye amerarua, maana yeye ametupiga, lakini yeye atatuponya. Yesu ni Bwana, yeye atatuponya, yeye atatufungua. Ana haja na maisha yako, ana haja na maisha yangu, ana haja na kukomboa maisha yako, ana haja na kuinua maisha yako. Yesu wetu ni mwema na ni mwaminifu. Yesu wetu ni mtakatifu asubuhi ya leo, katika jina la Yesu Kristo. Maandiko inasema ya kwamba huu ndio wakati ya kuweka hazina mbinguni. Huu ndio wakati ya kujiwekea hazina. Israeli wangeelewa, wangeweka hazina. Israeli wangeelewa, wangepanda hazina zao kwa Kristo Yesu. Bwana Yesu atukuzwe. Naona wanafunzi wa Yesu wakati ambapo walikuwa ndani ya merikebu na Yesu amelala kule ndani. Haleluya. Na mawimbi na ama upepo ikazidi, bahari ikachafuka, wakaanza kuulizana. Haleluya. Wakaanza kuulizana, ni nini hiki kinasababisha hii? Bwana Yesu atukuzwe. Lakini Yesu alikuwa mahali pale. Hapo hapo wao walikuwa, Yesu alikuwa hapo ndani. Na Yesu alikuwa na jawabu ya kusimamisha ile upepo. Na dakika ya mwisho wakamuita, wakamwamsha, Bwana umelala na hapa tunaangamia. Yesu akainuka akakemea upepo, kwa sababu kulikuwa na yule alikuwa na drive ile upepo, kulikuwa na yule ambaye alikuwa na drive ile upepo, alikuwa anaelekeza upepo, lakini kulikuwa na mmoja ambaye alikuwa na uwezo ya kuisimamisha. Hata siku ya leo upepo na dhoruba ambayo imeingia katika ulimwengu, kuna mmoja peke yake tunaweza mtazamia. Yeye anaweza kemea na kusimamisha upepo. Yeye anaweza simamisha na kukemea ule upepo. Naona wana wa Israeli walipokuwa wametoka Misri na wakafika bahari ya Shamu, na walipofika mahali pale wakakosa njia, wakaona Farao na jeshi lake nyuma yao. Bwana Yesu apewe sifa. Wana wa Israeli wakaanza kunung'unika, wakaanza kumuuliza Musa, kwani ulitutoa Misri tuangamie mahali hapa? Ulitutoa Misri tuishie mahali hapa? Haleluya! Wakakumbuka vile walikuwa wanapigwa, wakakumbuka vile walikuwa na shida, wakakumbuka vile walikuwa na mateso, wakakumbuka vile wanaweza rudishwa, wakakumbuka vile wanaweza angamizwa. Haleluya! Lakini Mungu wa Musa hakuwa ameshelewa. Mungu wangu hajashelewa. Mungu wako bado hajashelewa. Hata kama umefika mwisho, yeye bado ni Mungu na anakuja kwa wakati wake. Huu ndio wakati wa kumgeukia. Asubuhi ya leo ningekusihi mpendwa, uweze kumgeukia Bwana. Atabadilisha maisha yako, atainua maisha yako, atabariki maisha yako, atakomboa maisha yako. Oh, haleluya! Bwana Yesu ni mwema na yeye ni mtakatifu, yeye ni mwaminifu, hakuchelewa kamwe. Musa akamulilia Bwana, naye Bwana akamwambia, wacha kulia, una jawabu hapo na wewe. Akamuuliza, una nini mkononi? Musa akamwambia, Bwana, nina fimbo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wana wa Israeli walipofika katika ukingo wa bahari wakaanza kunung'unika. Bwana akasema, mmekaa sana mahali hapo. Akamwambia Musa, chukua fimbo, guza maji. Nasema COVID-19 haitapita njia yako. Njia yako ni njia ya uteule, njia yako ni njia ya ukombozi, njia yako ni njia ya amani, njia yako ni njia ya uzima, njia yako ni njia ya uponyaji. Farao na jeshi lake hawangepita kwenye bahari ya Shamu, hawangevuka waende ng'ambo ile, maana njia hiyo ilikuwa njia ya wana wa Israeli. Wapendwa, rejesheni tumaini lenu. Wapendwa, rejesheni imani zenu. Inueni imani mara tena, inueni imani yenu kwa Kristo tena, mrudieni Mwokozi mara tena. Huu ni wakati wa kumrudia Mungu. Huu ni wakati wa kuachana na dhambi. Tubuni, tubuni, ufalme wa mbinguni umekaribia. Maandiko inasema wawili watakuwa wanatembea, mmoja atashukuliwa, mmoja ataachwa. Wawili watakuwa na lala, mmoja atashukuliwa, mmoja aachwe. Wawili wataenda kisiagi, mmoja atashukuliwa, mmoja ataachwa. Tubuni mkamrudie Bwana. Haleluya! Wana wa Israeli hawakutubu, maana njia ilipatikana, wao waliweza kuvuka, lakini wakasahau walikuwa na manunguniko. Njia yako ama adui zako watapita, Njia yako COVID-19 haitapita, njia yako mapepo haitapita. Mgeukie Bwana. Yesu ana haja ya kukomboa maisha yako. Yesu ana haja ya kuinua maisha yako. Yesu ana haja ya kukubariki mara tena. Bwana Yesu apewe sifa. Wana wa Israeli walipofika mahali pale kwenye bahari ya Shamu, wakakosa njia, wakanung'unika, wakalia sana, wakauliza Musa, Misri hakukuwa na makaburi, Misri hakukuwa na mahali pa kuzikwa, afadhali tungekaa mule Misri, tufe huko tuzikwe huko, lakini mbona umetuleta huku jangwani, tuishie hapa na watoto wetu na wajukuu wetu. Haleluya! Labda leo unauliza, kwa nini kazaliwa mimi? Kwa nini kapatikana mimi? Bwana, mimi nikakuwa ni kwa kusudi la Mungu, ili ukaweza kumletea Mungu utukufu. Bwana Yesu apewe sifa. Mambo mengine yanakuja yamletee Mungu wetu utukufu. Mambo mengine yanakuja yamletee Mungu wetu sifa, yanakuja yamletee heshima. Duniani kukiwa na shida, mbinguni kunakuwa na furaha. Leo asubuhi ya leo, kule mbinguni kuna furaha, kule mbinguni ni hosana. Wakati duniani kunaombolezwa, wakati duniani kuna kilio, kule mbinguni ni furaha tele, kule mbinguni ni amani tele. Tubuni mkamrudie Bwana. Wakati kumepatikana waombezi, wakati kumepatikana wanyenyekevu, huko mbinguni kunakuwa na furaha. Wakati watu wanapeana, wakati watu wanaweka stoku ya maombi, kama leo nashukuru Mungu wa mbinguni, ni kwa sababu amepata wakati ya kupata stock. Leo Mungu anapata stock ya maombi. Leo Mungu kule mbinguni, hazina za wanadamu, hazina za waombezi zinaongezeka. Haleluya! Lakini kuna wakati hazina haikuwa inawekwa. Kuna wakati watu hawangeomba. Kuna wakati mtu angeamka tu akifikiria vile biashara itaenda, akifikiria vile atapata fedha. Lakini leo kila mmoja ulimwengu mzima, kila mmoja dunia mzima anawaza vile ukombozi utapatikana, anawaza vile Mungu atakomboa. Nashukuru Mungu huyo ambaye anafunguanga malango mengine ili watu waweze kuweka hazina kwake, ili watu waweze kumwabudu. Mpendwa, mahali ulipo, weka hazina yako mbinguni. Kule mbinguni adui hatakula, kule mbinguni haitabomolewa, kule mbinguni hakutaibiwa, lakini hapa duniani itaibiwa. Haleluya! Nasema ni wakati wako wa kugeuka, ni wakati wako wa kumrudia Bwana, ni wakati wako ya kuweka uhusiano mzuri na Kristo. Naona nabii Elijah akainukiwa na manabii wa Baali, akainukiwa na mfalme Ahabu. Bwana Yesu apewe sifa. Akawa ameweka uhusiano mzuri na Mungu. Huu ni wakati wa taifa la Kenya kuweka uhusiano mzuri na Mungu. Huu ni wakati wa wachungaji kuweka uhusiano mzuri na Mungu. Huu ni wakati wa Wakristo kuweka uhusiano mzuri na Mungu. Haleluya! Jehova Mungu anataka tuwe na uhusiano mzuri na yeye. Jehova Mungu anataka tuwe na uhusiano mzuri na yeye. Kristo anataka tuwe na uhusiano mzuri na yeye. Achana na dhambi, tubu, mrudie Bwana, geuka sasa. Bwana Mungu wetu akatunenea kule Horebu na akatuambia, mlivyokaa mahali pale vyatosha sasa, geukeni mkashike njia ingine ya kwenda kwenye milima milima. Haleluya! Basi Jehova Mungu asubuhi ya leo anataka tuweze kugeuka. Wewe mzee geuka, wewe mama geuka, kijana geuka. Yesu ana haja na wewe. Yesu ana haja na maisha yako. Yesu anataka kukubariki. Kristo anataka kukuinua. Kristo anataka kukuhifadhi. Bwana Yesu apewe sifa. Shadraka, Meshaki na Abednego walikuwa na uhusiano nzuri hata baada ya tanuru kuwakishwa. Haleluya! Kristo mwana wa Mungu, yeye alikuwa na uhusiano nzuri na baba yake hata baada ya Wayahudi kumuangamiza, wakamdunga mshumari, wakampigilia kwa msalaba, wakamdunga mkuki, wakamnywesha nyongo, wakamvika kofia ya mwiba, lakini akawa na uhusiano nzuri na Mungu. Stefano akawa na uhusiano nzuri na Mungu. Mpendo wa dhamana, weka uhusiano nzuri na Mungu wako, weka uhusiano nzuri na Kristo Yesu. Baada ya maisha ya hapa duniani kuna makao mengine.
Baada ya maisha hapa duniani kuna kustarehe kwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Leo inatengeneza kesho. Bwana Yesu atukuzwe. Leo yako inatengeneza kesho yako. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Huu ndio wakati wa kumrudia Bwana. Huu ndio wakati wa kumgeukia Jehova Mungu. Nabii Hosea amenena akatuambia ya kwamba njooni tumrudie Bwana, maana yeye amerarua, yeye ametawanya, yeye amepiga, yeye atatuponya, naye atafunga jeraha zetu, na baada ya siku mbili atatufufua. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu wetu ako na kusudi. Jehova Mungu ako na uwezo. Sio wakati wa kunung'unika, ni wakati wa kumuinua Bwana. Ni wakati wa kumwambia Jehova Mungu unastahili. Jehova Mungu unastahili katika maisha yangu. Unastahili kutawala ndani ya moyo wangu. Unastahili kutawala maisha yangu Yawe. Unastahili kuabudiwa ewe Mungu wa neema. Ni wakati wa kumwambia Jehova Mungu, hakika wewe ndiye rafiki wa karibu. Haleluya. Mwimbaji akaimba akasema, Yesu ni rafiki mwema. Yesu ni rafiki mwema siku zote. Hata kama ulikuwa umepotea, leo yeye ni rafiki mwema. Anakuhitaji bado mgeukie. Anakuhitaji bado ili akukomboe. Anakuhitaji bado umrudie ili aweze kukomboa maisha yako. Nasema njia yako sio njia ya maadui zako. Njia yako sio njia ya mateso yako. Nasema wakati ambapo Israeli walipata njia, naye Farao na jeshi yake, Bwana Yesu atukuzwe, wakafika mahali pale. Bwana akamnenea Musa akamwambia ya kwamba hawa Misri mnawaona nyuma yenu, hamtawaona tena. Utakapomgeukia Bwana, yale mateso unaona nyuma yako, wale maadui unaona nyuma yako, hautawaona tena. Haya, hiki kilio Bwana ambacho tunakiona, hii ni janga ambalo tunaona nyuma yetu, ndani ya taifa letu, ambacho tunaiona mbele yetu, ambacho tunakiona kikitufuata. Bwana Yesu atukuzwe. Baada ya kumgeukia Bwana, hatutaiona tena. Haleluya. Yesu ni mwema na ni mtakatifu. Ni wakati wa kumgeukia Bwana. Hapo umekaa sana, hapo umeishi sana. Kwa hiyo ombi moja ya kumwambia Baba ni mpaka lini, ya kumwambia Baba ni mpaka lini italia, ya kumwambia Bwana ni mpaka lini itakuwa na shida, ni mpaka lini itakuwa wa kufinyiliwa. Jehova Mungu anasema sasa umgeukie, uanze kumpatia sifa na heshima, uache njia mbaya, achana na njia za upotofu, achana na njia za gizani, achana na njia za usherati, achana na njia za unyang'anyi, achana na njia za uongo. Yesu ako na haja na wewe. Moyo wako Yesu ana haja naye, nafsi yako Yesu ndio ataukomboa. Maandiko inasema tusiogope kile kinaua mwili na haijui roho mali inapeleka. Bwana Yesu atukuzwe. Ni heri kumuogopa yeye ambaye anaua mwili na roho. Bwana Yesu apewe sifa. Yeye Jehova Mungu ndio anaua mwili, yeye Jehova Mungu ndio anaua roho. Yeye anajua mahali atapeleka roho, anaweza ipeleka uzimani, wala anaweza ipeleka jehanamu. Haleluya! Tubuni mkamrudie Bwana. Wapendwa, tubuni mkamrudie Bwana. Wewe mpendwa wa dhamana, Yesu anaaja na wewe. Yesu anaweza komboa maisha yako. Hapo umekaa sana, Jehova Mungu amechoka na kukaa kwako mahali pale. Umekaa kwenye kilio kimoja, maadui wamekupiga sana. Leo ninatangaza, unapogeuka na kuachana na ile njia, unapobomoa ile hema, unapobomoa ile kambi, Bwana anaenda kukukomboa. Yesu anaenda kukufariji katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Danieli akasikia wanamtafuta kwa sababu ya kumwabudu Mungu wake, naye akajua kile nitafanya, nitafungua malango ya kuelekea Yerusalemu, nitafungua madirisha, nitapiga magoti siku tatu. Na saa hiyo ni jambo la kuumiza moyo wake. Haleluya. Ni wangapi kwetu sisi wakati ambapo tumeingiliwa sana, tunachukua hatua na jukumu ya kuomba na kumkaribia Mungu? Danieli alichukua hatua. Danieli akachukua jukumu ya kuomba na kumkaribia Mungu. Akachukua hatua ya kumwabudu Mungu. Akachukua jukumu ya kumtukuza Mungu. Danieli hakunung'unika, hakusema hao ni marafiki, hakusema hao ni workmate wangu ndio wameniingilia. Hapana, Danieli alikuwa anamwambia Bwana ni asante kwa sababu umeinua maadui ili uaibishe mbele yangu. Bwana Yesu atukuzwe. Hata leo kama COVID-19 imeinuliwa Kenya, hata kama waabudu shaitani wameinuka katika ulimwengu mzima, hata wainuke kwa maisha yangu, nitamtukuza Mungu wa Israeli kwa sababu yeye ndiye atakayewaibisha. Mpendo, usiogope, Yesu yuko pamoja na wewe. Geuka sasa tu, Bwana anaaja ugeuke. Jehova anaaja umrudie yeye. Jehova anaaja ugeuke na urudi kwake. Yeye ndiye atakaye kukomboa. Yeye ndiye atakayekomboa jamii yenu. Yeye ndiye atakayekomboa watoto wako. Yeye ndiye atakayekomboa mume wako. Yeye ndiye atakayekomboa kanisa. Bwana Yesu atukuzwe. Nashukuru Mungu kwa sababu Yesu mwenyewe akanena akasema ya kwamba yeye ndiyo kichwa ya kanisa na mwili wake ni kanisa. Sisi tumefanyika viungo katika mwili wa Kristo. Wapendwa, ni wakati wetu wa kuinua imani zetu. Ni wakati wetu wa kutambua ya kwamba yule Mungu tunayemwabudu ndiye Mungu wa kweli. Yule Mungu tunayemwabudu yeye ndiye Mungu anayekomboa katika jina la Yesu Kristo. Na katana na ufalme wote wa gizani ambao unafanya kazi katika ulimwengu wa roho. Leo ninatangaza katika jina la Yesu Kristo ya kwamba yale madhabahu yanafanya kazi kinyume na maisha yako hayana uwezo, ninatangaza yanabomoka. Na ashiria moto na nguvu za Mungu ya kwamba ikaweza kubomoa kila laana. Hakuna roho ya giza itakayesimama kinyume na maisha yako. Jangwa la gizani halitakuguza wewe katika jina la Kristo mwana wa Mungu. Maandiko inasema ya kwamba katika kitabu cha Hesabu, wana wa Israeli walipoenda vita wakarudi wote wakahesabiwa, hakuna hata mmoja alikuwa amekosekana, bali wote walikuwa katika hesabu yao. Natangaza kwa familia yako, natangaza kwa jamii yenu, natangaza katika taifa la Kenya, natangaza kwa waumini wote katika kanisa la Jehovah Power, katika waumini ulimwengu mzima, katika Wakristo wote, hata kama jangwa litainuka, hakuna hata mmoja atakayeangamizwa, bali wote watasimama imara. Naweka chini ya miguu ya Kristo magonjwa ya COVID-19, laana ya ukoo ya jamii, kila roho ambaye inaweza kuunganisha na magonjwa, leo ninatangaza inabomoka. Natangaza neema ya kipekee ikaweza kutawala maisha yako. Mungu akuponye na aponye jamii yako. Mungu akuinue na ainue jamii yako. Natangaza Mungu atakupeleka kiwango kingine ya kiroho na ya imani. Mungu atainua maisha yako. Laana si ya maisha yako. Laana haina uwezo kwa maisha yako. Laana haina uwezo kwa jamii yako. Laana haina uwezo kwa familia yako. Laana haina uwezo katika njia zako, katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni akutende mema. Mungu wa mbinguni akuinue unapomrudia Bwana, unaporudi kwa Jehova. Yesu ana kusudi njema na wewe. Yesu ana kusudi njema na taifa letu. Yesu ana kusudi njema na kanisa. Yesu ana kusudi njema na wachungaji. Yesu ana kusudi njema na waumini. Yesu ana kusudi njema na ulimwengu mzima. Maana alimtoa mwana wa pekee kwa sababu ya ulimwengu. Leo ninatangaza kila dhambi ya ulimwengu kupitia damu ya Kristo Yesu iliyotiririka kutoka msalabani. Natangaza toba ya hiyo dhambi na natangaza msamaha ya damu ya Kristo Yesu. Ulimwengu mzima ukakombolewe na ikaweza kuoshwa katika jina la Yesu Kristo. Hapo ulipo Mungu akutembelee, hapo ulipo Mungu akuinue, hapo ulipo Mungu akutende mema, hapo ulipo Mungu wetu akaweza kukubariki katika jina la Yesu Kristo. Umekaa hapo sana, ugeuke sasa. Mungu anaaja ugeuke. Jehova Mungu anataka tu ugeuke, anataka ugeuke sasa, utoke hapo umekaa, hapo umeishi sana, kwa hiyo hema ya kilio, kwa hiyo hema ya machozi, kwa hiyo hema ya aibu. Mungu amechoka naye, wewe umekaa mahali pale sana, anataka ubomoe hema. Nataka uangalie ni hema gani umeishi ndani ya hema gani. Nataka uangalie umeishi kwa hema ya namna gani. Pana hema ya magonjwa, labda jamii yenu imekuwa na laana fulani ambaye mtu akifika kiwango unakuta umeingia katika lile umbrella, umeingia katika ile hema, unakuwa wa kuhangaika, unakuwa wa kulia. Leo ninatangaza kwa jina la Yesu, kila hema ambaye mpendwa huyu amewekwa, iwe ni hema ya mateso, Iwe ni hema ya magonjwa, leo ninaibomoa. Asubuhi ya leo ninafunja hema ya magonjwa, hema ya laana, hema ya mateso, kila roho inayemzulia mpendwa wa dhamana asije akamkubali Bwana, asije akainuka, asije akaondoka mahali pale. Leo ninailaani, leo ninaibomoa madhabahu ya kila aina yaliyoinuliwa katika taifa la Kenya, yote ikaweza kufunjika katika jamii yetu, yote ikaweza kufunjika. Na ashiria moto na wingu la Jehova Mungu ikabomoe na ikaharibu kila laana, maroho ya majini, maroho ya wachawi, yote ninabomoa katika jina la Yesu. Natangaza nguvu za Mungu, natangaza ushindi wa Kristo, natangaza neema ya Bwana, natangaza kibali, natangaza favor. Wewe hautaguzwa, magonjwa hayatakuguza, laana haitakuondoa, ukame haitakuangamiza. Wewe utadumu na utaishi, utangaze makusudi ya Mungu Jehova katika jina la Yesu Kristo. Natangaza neema ya Mungu ndani ya jamii yako, ndani ya watoto wako, ndani ya rafiki zako, kwa familia yako. Damu ya Kristo Yesu iwafunike na iwakave katika jina la Yesu Kristo. Nimeomba na kuamini, amen. Shalom. Mungu akubariki, Mungu akutende mema, mgeukie Bwana hiyo hema, na hapo umekaa sana. Mungu anaje ugeuke katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki. Amen, amen. Shalom. Amen. Baba, katika jina la Yesu nashukuru.